Tukiangalia, mimi nimejaribu kurudi nyuma kidogo na kuangalia rappers ambao walianza enzi hizo, nikamwangalia Sister P, nikamwangalia ZB na wengine wengine ambao walikuwa wameshatuanzishia game ya rap zamani, lakini kumekuwa na ka trend ka female rappers kuwa na muonekano wa kiume.
Yeah. Yeah.
Natamani kufahamu what the connection between hip hop kwa mtoto wa kike na kuwa na muonekano wa kiume.
Mimi nachoweza kusema inarudi pale pale kwenye mizizi ya hip hop. Unajua sisi tunachofanya ni tuna imitate. Sawa, tunaiga vile vitu ambavyo vilikuwa kutokana na namna ambavyo tulianza kufanya mziki. Kwa hiyo kwa mfano mimi nilivyoanza kufanya mziki nilikuwa naona unajua kuwa hip hop inabidi iwe namna fulani, unyamwezi fulani hivi, unajua.
Unyamwezi.
Kwa hiyo genre zote ambazo tunazifanya sasa hivi ni kuimitate. Ni kama ni sasa na Bongo Flava ambayo imechanganyika sijui na mziki gani na mziki gani. Kwa hiyo we're just imitating. Kwa hiyo ndo wanamziki wengi wanakuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo unakuta unakuwa inakupelekea hivyo. Lakini pia ukirudi katika hali halisi, hip hop unajua ni kupambana, eh? Ni hip hop. Kwa hiyo kwa mfano mimi I cannot imagine myself, yani niko nachana, mimi ni mtoto wa mtaani, nimetoka mtaani. So I can imagine myself, yani ile nachana afu nimevaa kwenye sketi afu yo papa nini una. Kwa hiyo kuna namna you have to be comfortable. Lakini pia tukirudi nyuma, mimi wakati naanza mziki nilikuwa naenda kwenye studios ambazo kulikuwa mna mdada hata huyu mmoja.
Mmoja.
Yaani unaenda kwenye studio ni wakaka wote. Kwa hiyo kuna namna ambayo mavazi yangu pia ilibidi yaendane na yale mazingira ili ni feel niko comfortable. Unafika sehemu wamekaa wakaka, kuna namna labda unaogopa sikutongoze ama sikufanya nini, kuna namna unajiweka ili wakuone na wewe msela mwenzao, yani inakuwaje unajikaza. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaenda tunakuwa navyo, lakini mwisho wa siku pia haijalishi muziki gani ambao unafanya, you have to be comfortable kwenye mavazi ambayo unayovaa.